Niseme tu kwamba maandalizi yamekamilika na tunashukuru Mungu, baadhi ya wachezaji ambao tuna mpango wa kuwatumia katika mchezo wa kesho wako vizuri na wana ari na wanaitaka mechi pia. Kwa hiyo kutakuwa na baadhi ya wachezaji ambao tutawakosa ambao ni majeruhi, lakini tumeandaa wachezaji wengine kuhakikisha kwamba tunaweza kuendea mchezo wa kesho na kutafuta matokeo ya pointi 3. Nafikiri maandalizi hayawezi kuwa tofauti sana kama mechi nyingine, lakini ni kwa sababu ni mechi ambayo inabeba hisia ya wanamichezo wengi, hisia ya mashabiki wengi, kwa sababu ni mechi ya dabi, lakini hakuna maandalizi mengine tofauti. Kitu ambacho naweza kuona kwamba ni tofauti ni mchezo wenyewe kesho. Unakuwa ni mchezo mpya, huwezi kucompare na mechi ambazo za nyuma ambazo umezicheza, kwa sababu kila kitu kinakuwa kipya kiwanjani. Ukiangalia namna ambavyo mashabiki wanakuwa wengi, pressure ya mchezo wenyewe kwa wachezaji, kwa mashabiki na viongozi pia. Lakini niondoe tu hofu kwamba sisi hatuna pressure yoyote. Tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho. Tunaiheshimu Simba, ni timu nzuri, timu kubwa, na tunaamini lolote linaweza likatokea, aidha ni kwa wao au kwetu sisi kushinda katika mchezo wa kesho. Niwaombe tu mashabiki wa Yanga waje kiwanjani kwa wingi na wasije pia na matokeo yao mfukoni, waamini kwamba huu ni mchezo mkubwa, mchezo wa dabi ambao unahitaji umakini mkubwa. Kwa hiyo sisi kama benchi la ufundi na wachezaji tumejiandaa vizuri. Ni mechi nzuri pia za kutafsiri sisi makocha na wachezaji pia, kwa sababu ni mechi kubwa ambayo inaweza kukuonyesha wewe ni mwalimu wa aina gani au ni mchezaji wa aina gani. Kwa hiyo tumeandaa wachezaji vizuri, naamini na sisi pia tuko vizuri kiakili na kimwili kuhakikisha kwamba tunauendea mchezo wa kesho kupata matokeo mazuri. Nafikiri ni dabi ambayo ina tafsiri nyingi kwangu mimi, kwa sababu pia ni ukiachilia pia dabi ya mwisho kumaliza mwaka, nafikiri ni dabi yangu mimi ya 10. Kwa hiyo ningependa au ninatamani kuwa na matokeo mazuri ya ushindi. Kwa hiyo ndio maana nikasema kazi yetu sisi kama walimu tumemaliza. Nafikiri ni sehemu sasa ya wachezaji kuonyesha kile ambacho tumewapa mazoezini kwenda kudeliver kwenye mchezo wenyewe, kuhakikisha kwamba tunaipambania timu kwa ajili ya kupata matokeo ya ushindi.
Swali lingine kwa coach? Swali kwa coach. Pengine coach, kuna wachezaji wowote ambao unaweza ukawakosa kwenye mchezo wa kesho?
Wachezaji wapo ambao ni majeruhi. Tuna wachezaji takriban watano, tuna Protasia, tuna Nabosa, tuna Aragash. Hao ndio baadhi ya wachezaji ambao kwa mchezo wa kesho watakuwepo, lakini tumeandaa wachezaji wengine ambao wanaweza kucheza kwenye nafasi zao na kuipambania klabu kwa ajili ya kupata pointi 3. Mimi nafikiri nimewapa jukumu wachezaji wote na hakuna mchezaji mmoja ambaye anaweza kuwa mkubwa kuliko timu, kwa maana kwamba akiwepo yeye ndio timu itapata matokeo ya ushindi. Sisi kazi yetu ni kutengeneza timu, kutengeneza umoja kwa wachezaji, kuhakikisha kwamba tunaenda kwa pamoja kwa ajili ya kupambania timu. Akiwepo na asipokuwepo fulani, kwamba haimaanishi hatuwezi kucheza vizuri na kupata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo hilo ni jukumu la wachezaji wote, na wachezaji wote mimi kama kocha nawategemea nikiamini kwamba wanaweza kuipambania timu kupata pointi 3.
Sisi kama wachezaji hatuna pressure yoyote, tumeshapewa kila kitu na walimu wetu katika uwanja wa mazoezi. Kwa mimi naamini katika mechi ya kesho tutaenda kutimiza jukumu letu. So hatuna pressure yoyote. Sisi kama wachezaji kusema kweli hatuna wachezaji ambao tunaogopa katika timu ya wapinzani, kwa sababu tayari tumeshajiandaa vizuri, hatuna haja ya kuogopa mpinzani wetu. Tumejiandaa vizuri, so sisi tunachokisubiri ni mechi na naamini tutapata matokeo.
Karibu.
Japokuwa tunapewa sifa sasa hivi sisi tuko vizuri kuliko wao, lakini sisi kama wachezaji tunawaheshimu wapinzani wetu. Simba ni timu kubwa, hatuendi kwa sababu watu wanasema sisi ni bora kuliko wao, kwamba tutaenda tukiamini mpira una matokeo matatu. So sisi tumejiandaa kwenda kupambana. Maneno ya mashabiki ni ya mashabiki, sisi kama wachezaji tumejiandaa kupambana, so tunaenda kupambana. Tunawaambia mashabiki zetu wa Yanga, wananchi, jitokezeni kwa wingi kusapoti. Tunawaahidi kwamba hatutawaangusha. Tunaendelea pale tulipoishia. Tumeshinda michezo minne mfululizo na tunaenda kuahidi katika mchezo unaofuata ambao ni dhidi ya Simba.